Go with me in the book of First Peter. First Peter is a very deep book. Ninaomba uipende tu uisome. Uisome kama mara 109. And I will read for this number 20, then up to 22 there. Chapter number 1. And I'm reading for this number 20. Light. Are you right there? Can we read? For he was foreknown before the foundations of the world, but has appeared in these last times for the sake of you. Amen. Sijui kizungu hiyo ni gani? Who truly was foreordained before the foundations of the world, but was manifested in these last times for you. Naweza kaa hapo, the last portion. Yeye alikuweko, alijulikaneko. Ni Pastor Tom amenikaribia. Who was foreknown indeed before the foundations of the world. Kabla ya misingi yote ya dunia iwekwe, Jesus was already known.
Mm.
Aye. Hajajulikana jana tangu alizaliwa na Mary. Na unakumbuka siku moja the Pharisees walikuwa almost wagongagonge Yesu aliposema, when Abraham,
Before Abraham.
before Abraham I was. Anawasema angalieni hii jamaa. Jamaa haijafikisha miaka 50 na inasema ati iliona Abraham. They could not understand that craziness. There is a portion of the Bible I love in that one. Before Abraham, I was. Amen. Now, so Jesus was before Noah, he was before Abraham, he was before Adam, he was before the creation and the foundations of the earth. But look at this. Even though he was there, he was not manifested. He was not what? Manifested. But was, you know, every time you hear the word but, it changes the statement. But was manifested at the end of times for your sake. Lakini amefunuliwa katika hizi siku za mwisho kwa ajili yako. Oh, kwa ajili yako. Sasa soma Bible sasa ikiwa wewe inakuaddress. He was manifested kwa ajili.
For me.
So who is the Bible addressing?
Me.
Come on, talk to me. Who is the Bible addressing?
Me.
Sasa hamtaki kuongea na mimi, si ndio? Tutaongea katika jina la Yesu Kristo. The Bible is addressing who?
Me.
Si basi ukae hivi uambie, uangalie Bible inakuweka kidole hivi. He was must manifested for you.
For my sake.
Sasa Bible imekuelekeza kidole aje? So Jesus is manifested for, alafu nititie maisha.
For me.
Jesus is manifested for who? Mtikwalie nani? Jesus is manifested for who? I cannot hear you. Jesus is manifested for who?
Sisi ni online viewers.
Bado hamjashika. Eh?
Sisi ni online viewers.
We tutajibu hiyo swali hata kwa online. Jesus is manifested for who? Seriously. You know there are things, that statement, I don't need to know the whole Bible. Na hiyo ndio ile kitu watu wanafikiriaga.
Mm-mm.
Shaitani na mbinguni haihitaji ujue Bible yote.
Mm.
You just need to know one statement that is unstoppable.
Mm. Mm.
You know what, devil? Jesus was manifested for
For me.
Kwanza hiyo unalinga kiasi. Hiyo si scripture ya kusoma hivi hivi ukiwa umekuja sura. Hiyo unasimama unasema, are you aware this devil? Jesus the Son of God who created you.
Mm.
You don't get this yet. Unajua ni vizuri uambie shetani aliumbwa na Yesu. Ama mnafikiria shetani alikuwa brother ya Mungu, eh? Unajua watu wanafikirianga hivyo. Sasa siku moja kulikuwa na mzee fulani akazaa Mungu na akazaa shetani, alafu akaanza kupigana. Unajua hiyo ndio imagination, eh? Alafu sasa Mungu akatengeneza ufalme wake, alafu shetani naye akatengeneza wake. Sasa hizi ufalme zinabishana huku kwa hewa.
Na sisi ndio sasa nini nyasi. Unajua farasi wawili wakipigana nyasi ndio hufanya nini?
Mm.
Huumia.
Naumia.
Sasa sisi ndio nini?
Yes.
Shetani ashindwe. Devil is a creation of Jesus.
Oh. Oh yes.
And can I annoy you? The materials that created devil, they are cheaper than the material have created a man.
Mm.
Oh, sasa angalia watu wananiangalia na nikana kwamba mimi sisomagi Bible yangu mzuri. Nisikilize. Devil is created as invisible being.
Mm.
All right? But you are created as visible and also invisible.
Mm.
Yani you are both visible and invisible.
Invisible.
It is only Jesus alone in this world who have our nature. Hata God does not have our nature.
Mm.
God the Father. Because he is invisible.
Mm.
But Jesus, you don't hear me now.
Mm.
Even the time he resurrected, maandiko inasema aliingilia kwa nyumba bila mlango. Wakastuka wakasema the ghost is here. Yesu akawaambia, hey, kujeni mniguze. Ghost does not have bones.
Body. Mm.
Hiyo ndio Yesu alisema. Ghost, they don't have bones. Devil does not have bones. But Jesus have bones and he is a spirit. We are also have bones and we are spirit. That's why the Bible says, whoever is born of the spirit is spirit. So we have bones and we are also.
Spirit.
So nani ako na material mzito?
Wisdom.
Hey, devil does not occupy. Devil is not a matter. Unajua sitaki kuhubiri mahubiri kama devil is not a matter. But Jesus is matter. What is matter?
Something that has space.
Eh?
Something that occupies space.
It's something that occupies space. Jesus occupies space because he is matter. That's what the Bible says in the book of Hebrews. I occupy space because I am matter, but devil does not occupy space. So who is supposed to occupy the earth? Is it the devil or us?
We who have space.
Is devil the matter? No. Are we the matter?
Yeah.
Yes. So who have the power to occupy? Me. Are you still with me?
Yes.
So Jesus was foreknown before the foundations of the earth and the foundations of the world. But he was not manifested. He is manifested in these last times for my sake.
Mm. Hallelujah.
Eh?
Mm.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kuna mstari moja kwa Biblia napenda sana katika kitabu cha Daniel chapter number 2 and verse number 44. Na mstari huu naupenda kwa sababu hii. Maandiko inasema katika nyakati hizo kutakuwa na ufalme mingi sana. Na katika hizo nyakati Mungu wa mbinguni will establish a kingdom of his son. And this kingdom shall break all the other kingdoms into pieces. And his kingdom shall remain forever. I shall never be transferred or handed over to any other kingdom. Are you child of God?
Mm.
Our kingdom haijalishi itaingia wakati mgani.
Mm.
And this is the statement nilitumia kwetu nyumbani. Juu kwetu kulikuwa na ufalme za kutosha za machaitani. And I thought and I knew by the way chaitani kwetu kulikuwa na kiti yake. Juu hata kuna mahali nilikuwa najua kuna njia ya kuenda kwa chaitani kwa chama yetu. Wewe wachana na mimi, mimi ninajua tu. There was a way to go to hell on our own land. And so devils, it was not news in my family. Alikuwa amefika mapema. But the day Jesus entered, all the other kingdoms are broken.
Mm. Amen.
That's the power of Jesus we serve. Devil can be ruling your family for 1,000 years. But the day Jesus enters in that family, that is the end of the devil. Now, kumbuka what the Bible says, that this salvation is for us and our family. So if I get born again, it's not for me alone. It's even for my family. Siku moja, my sister mmoja, she was going too much and I was praying for her. Na rafiki yake mmoja mzee akamwambia, I was so surprised. Nilipokuwa na kuombea nikaona maono Ya shaitani akikukujia kukuua. Lakini a man appeared akamwambia, "Devil, leave her alone." Sasa who is this man have the capacity to command the devil to leave her alone? Anasema ni ndugu yake. Na the devil, and immediately Jesus appeared behind him. Are you with me? And that's a very encouraging statement. Amen. Huyu ni mzee sijui, sijai muona, lakini anaona maono mahali ako. And let me explain to you, people of God. We don't know whom we carry. Na hiyo ndio ile kitu inatukalia. Hatujui the Jesus we have with us. He is so powerful. He is manifested for you and I. He is for us. Na ndiposa if Jesus be for us, who can be against us? Si ni mstari nasema hivyo. If God be for us, if God be for me, who can be against me? You